Tulipatwa na tukio kubwa la moto eneo la biashara Rock City Mall katika baa inayo baa na mgahawa ambao unaendeshwa na kampuni ya Cask Bar and Grill Limited ambayo iko chini ya uongozi wa mkurugenzi Joel Makanyaga iliyoko wilaya ya Ilemela mkoani kwetu Mwanza. Tukio hilo lilitokea saa 5 usiku, lakini Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulipata taarifa ya tukio hilo na tukafika eneo lile kwa wakati, lakini tukakuta moto mkubwa sana, tukapambana, lakini tukaongeza na magari mengine kutoka Nyakato na mengine kutoka airport. Madhara kwa kweli ni makubwa kama mlivyoona, sehemu kubwa ile baa imeteketea, lakini tunashukuru kwa kiwango fulani tulipofika tumefanikiwa kuokoa upande wa jengo la duka la kahawa ambao ni coffee shop, upande wa generator na upande mwingine wa kaunta ya pembeni nazo pia zimeokolewa, lakini eneo la katikati ambalo lilikuwa na ngazi moja juu na chini lote liliteketea kwa moto. Lakini tokea siku hiyo ya tukio, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulianza uchunguzi siku ile ile na tukaendelea na uchunguzi mpaka ile juzi jana, mpaka tukahitimisha leo asubuhi kwa upande wa uchunguzi wa kimazingira. Baada ya kufanya uchunguzi, tumegundua chanzo cha huo moto kwa hatua tulizochukua tangu mwanzo mpaka sasa hivi, tumebaini kwamba chanzo cha moto ule ni hujuma. Hujuma ni neno pana. Huwa chanzo cha moto tunasema hujuma inaweza ikawa imetokea ndani au inaweza ikatokea nje. Kwa zaidi uchunguzi tumeomba nguvu iongezeke zaidi ili uchunguzi zaidi uweze kufanyika kujua hujuma hiyo imetokana na nini na wakina nani wamepelekea hujuma hiyo. Kwa hiyo tumeshashirikisha vyombo vingine. Tulipofika katika eneo la tukio na kuanza kuzima moto, tulikuta moto umekwisha kuwa mkubwa sana, lakini sababu kubwa ya kusambaa kwa moto ule ni kwa sababu eneo kubwa la ile baa limejengwa na mbao. Sasa mbao ni chakula kikubwa sana cha moto ambacho huwa kinawaka kwa haraka. Kwa hiyo ndio sababu ikapelekea ule moto kusambaa kwa haraka. Changamoto kubwa ni kwamba walichelewa kutoa taarifa. Chanzo cha moto kinaweza ikawa chochote kile, lakini ukifanikiwa kuwahi kutoa taarifa kwa mapema Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, basi nusura ile, yani kunusuru mali na maisha ya watu, tunaweza tukawahi kwa haraka zaidi na madhara yanakuwa madogo zaidi. Kwa upande wa tukio lile walichelewa kutoa taarifa. Kama nilivyosema, ukiangalia kwenye kamera za Rock City, lile eneo la Rock City lina kamera. Ukiangalia zile footage za kamera unaona kabisa inaonyesha kabla ya saa 5 ile tukio lilikuwepo. Lakini mpaka saa 5:09 ndio Jeshi la Zimamoto tukaanza kupata taarifa. Unaweza kuona kuna zaidi ya dakika 10 mpaka zaidi ya dakika 15 wamechelewa kutoa ile taarifa. Kwa hiyo taarifa kuchelewa inaweza ikawa na sababu nyingi na bado mahojiano yanaendelea, lakini kwa kiwango kikubwa kuchelewa kwa taarifa, moto ule ulianzia juu, kwa sababu ile baa ina ngazi, kwa maana ya ghorofa ya chini na ghorofa moja juu. Kwa kule juu kuna vyumba VIP room, shisha na maeneo mengine ya washroom. Sasa katikati pale ndio moto, afu ni kwa nyuma. Kwa nyuma watu wanakuwa hawapo, watu wako kwa mbele, kwa nyuma ya baa. Kwa moto kwa umetokea maeneo yale, huku watu wa mbele wanaendelea kupata huduma kama kawaida. Ukiangalia hata kwenye kamera inaonyesha watu wanaendelea kuhudumiana kama kawaida na kupata vinywaji kama kawaida na kupata huduma za eneo ile kama kawaida, lakini moto huku unaendelea. Kwa hiyo wamekuja kugundua moto tayari umeshapanda juu zaidi na kushika paa kule juu, ndio wanaanza kushtuka baada ya kuona mwanga mkali sana. Na ndipo hapo nguvu ya watu kupambana ikaendelea, lakini wachache sana wamechelewa kutupa taarifa, na ndio maana taarifa kuchelewa ikasababisha na Jeshi la Zimamoto Kutoka kituoni hapa mpaka kufika eneo la tukio tumetumia dakika 5. Kwa hiyo ina maana ingewahi zaidi tungewahi zaidi. Na hilo ndio changamoto kubwa ambayo imejitokeza. Kumekuwa na uvumi kwamba tumeenda bila maji. Niseme tu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika tukio lolote, sio hili tu, huwa gari lote linapokuwa kituoni kama halina tatizo lolote, hilo gari linakuwa na maji masaa yote. Wakitoka kutoka kwenye tukio wanajaza maji, na sio maji, pamoja na kemikali ambazo kila tenki lina sehemu ya tenki la maji, kila gari na sehemu ya tenki ya maji na kuna sehemu ya tenki ya kuweka zile kemikali za dawa. Kwa hivyo vyote vinakuwepo wakati wote. Utofauti tu ni ukubwa wa gari. Gari linapokuwa kubwa zaidi basi linakuwa na lita nyingi zaidi. Ikiwa dogo wastani linakuwa na lita chache, kama ni capacity ya gari husika, uwezo wa gari husika. Kwa hiyo hatujawahi kwenda kwenye tukio bila maji. Tunaenda tukiwa na maji. Sasa inapokuwa tunafika kwenye tukio tunapoona moto ni mkubwa, tunatakiwa tuzuie madhara zaidi yasienee kumaliza eneo husika au kuenda sehemu nyingine ambayo bado haijashikwa na moto. Na ndipo pale tunapanga mistari, tunasema mistari ya hose, zile yale mabomba ya fire yanakuwa mengi, ili kupanga kuweza kuuzingira ule moto usisambae sehemu nyingine. Na ile mbinu tunayoitumia inatumia maji mengi sana. Kwa dakika moja, ndani ya dakika moja wastani wa lita 5,000 inaisha ndani ya dakika moja, kama tukiunganisha hozi mbili mbili, hozi nne. Na ndipo walipofika pale ili kuzuia lile eneo la kahawa, duka la kahawa na eneo huku la upande wa huku wa store na upande ule wa mwingine wa ile kaunta ya nje, moto usifike, walilani zile hozi, walizungusha zile hozi kuzingira ule moto usielekee kwenye maeneo ambayo bado haijashika moto. Sasa kutumia maji kwa kiwango kile imesababisha maji huwa yanaenda kwa spidi sana. Lakini watoe hofu kwa specific eneo la Rock City Mall, eneo la biashara, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa kwa mujibu wa kanuni ya ukaguzi wa kinga na tahadhari za moto za maeneo hayo ya majengo ya biashara, lazima eneo kama lile liwe na hydrant za kutosha. Hydrant ni visima vya kuteka maji kwa magari ya zimamoto. Liwe na hose reel. Hose reel ni tunasema mabomba yale ya fire ya kuzimia moto ambayo yana rangi nyekundu, mengi wanahabari mnayafahamu, lazima yawepo. Sasa kwa upande wa Rock City Mall pale, kwa upande wa Rock City Mall tuna visima vile vya kuteka maji kwa magari ya zimamoto ambayo inaitwa fire hydrant, viko 7 kwa eneo lote lile la mbele, upande huu wa Furahisha, upande huu wa kituo cha Ghana huku kote kule kuna jumla ya hydrant 7 na zote. Na upande wa Rock City yenyewe reserve ya maji, reserve fire emergency reserve water, yani maji yale ya akiba ya kwa ajili ya kuzima moto, wana lita 200,000. Na hiyo kabla hawajajenga tunawashauri hivyo, wakileta nani zao kama kawaida ilivyo, wakileta lazima tushauri na tayari Rock City iko hivyo, lakini wana pampu ambayo inaweza ikaoperate kwa horsepower zaidi ya 7.5. Na ndio maana ukifungulia vyote, yani ukifungulia hydrant zote, ukafungulia hose zote, pressure inakuwa iko vizuri. Na ndio maana niseme kwamba ule moto wa Kaski wa Rock City Mall wa pale ungeweza kuzimwa hata kama gari la zimamoto halijafika eneo lile, ungeweza kuzimwa pale tu kunakuwa na fire warden au fire managers wale ambao tunawafundisha kwa ajili ya kuzima moto eneo husika, kwa sababu katika maeneo kama haya lazima wawepo ma fire warden na fire managers. Lakini kwa bahati mbaya majira ya usiku wale ma fire warden maeneo yale hawakuwepo na walipigiwa simu wakawa wamechelewa sana. Kwa hiyo ndio changamoto ya eneo hilo la pale, lakini kikubwa niseme tu ule moto wa pale kwa mazingira ya kiasi cha maji kilichopo Rock City, injini tunasema 200,000 na fire hydrant zilizopo, ule moto unaweza ungewahi kuzimwa hata bila ya gari la zimamoto kufika. Kwa hiyo ndio maana hata wakati wa tukio mmeona magari ya zimamoto yako pale pale mwanzo mpaka mwisho. Haujawahi kuona gari linasema linaenda kutafuta maji nje linarudi. Yote yalikuwa mazingira yale yale, kwa sababu tuliunganisha tu Maji ya ndani ya roof seat yanaingia kwenye gari ya zimamoto na mengine tumeunganisha moja kwa moja kwa hydrant, tukawa tunazima moto moja kwa moja tulipofika eneo la tukio. Upande wa baa hili ya Cask, sio mara ya kwanza kutokea kwa tukio la moto. Mwaka 2009 walipata tukio la moto na moto huu ulianzia jikoni, tofauti na huu wa sasa hivi. Lakini waliwahi kutoa taarifa na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifika pale tukazima ule moto na uliishia mule mule jikoni bila kuenea eneo lingine. Kwa hiyo niseme kuwahi kutoa taarifa ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tutaweza kunusuru maisha na mali za eneo husika. Nitoe rai kwa wananchi wote. Bahati nzuri wananchi wengi tuna simu za mikononi tunazo. Basi ukiona tukio lolote la zimamoto, aidha wewe unapita au uko eneo lile lile husika, basi ni vizuri kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupiga namba ya dharura 114. Hii ni namba ni toll free, haina charge. Ukipiga namba inakuja moja kwa moja kwenye ofisi zetu na sisi tunaitikia, tunafika eneo hilo kwa wakati.
Mektiza Lobogasti ni floor manager wa Cask Bar and Grill. Baada ya tukio, moto ulikuwa mkubwa sana, kwa hiyo ilishindikana kuzima kwa namna moja ama nyingine. Tulipambana kuokoa vilivyookoleka ambavyo havikupata moto kwa wakati huo, lakini pia dawa ya moto ni moto, kwa hiyo lazima kazi iendelee. Hatuwezi kukata tamaa ya maisha. Kuanzia kesho kazi itafanyika, tutaendelea na maisha mengine.
Tunaendelea na mpaka muda tuna nyundo hapa tunapiga kazi. Tunaendelea tunapiga kazi mpaka muda huu. Na bado anakuja Jumamosi, tunaendelea.
Yaani
Show inapigwa kibaba tunaliwasha.
kifupi ni kwamba Jumamosi kuna msanii Mario lazima aje apige show kama kawaida. Lazima kazi iendelee. Dawa moto ni moto.
Na dawa ya moto ni moto. Wanaume! Wanaume!